Mheshimiwa Rais, napenda nikuhakikishie kuwa hali ya usalama katika mkoa wa Ruvuma ni shwari na imara. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kutekeleza majukumu yao kwa umahiri, ushirikiano na weledi mkubwa, sambamba na ushirikiano wa karibu kutoka kwa wananchi. Matukio machache yanayojitokeza ndani ya mkoa wetu yanahimilika na yanadhibitiwa na vyombo vyetu. Mheshimiwa Rais, hali ya kisiasa mkoa wetu, kuhakikishie hali ya kisiasa bado ni himilivu ndani ya mkoa wetu, na hivyo tunaendelea kushirikiana na kila mmoja katika kuhakikisha tunajenga mazingira salama na huru na ya haki katika uchaguzi unaokuja. Mheshimiwa Rais, mradi huu wa mgodi wa uranium wa Mantra ni mradi wa kimkakati unaobeba matumaini makubwa kwa mkoa wetu na taifa kwa ujumla. Mradi huu unakadiriwa kuwa na mchango mkubwa katika kuongeza pato la taifa, kuongeza ajira kwa vijana wetu na kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi, hasa katika sekta ya elimu, afya na miundombinu. Tunatambua, Mheshimiwa Rais, jitihada kubwa zilizofanywa na serikali yako kupitia taasisi mbalimbali katika kuhakikisha kuwa hatua za utekelezaji wa mgodi huu zinafanyika kwa kuzingatia sheria, usalama wa mazingira na ustawi wa jamii inayozunguka eneo la mradi. Tunawashukuru sana wenzetu wa kampuni ya Mantra Tanzania kwa ushirikiano mzuri walioonyesha hadi sasa. Mheshimiwa Rais, Ruvuma ni mkoa wenye fursa nyingi za uwekezaji katika sekta ya madini, kilimo, mifugo, utalii na viwanda. Uwepo wa mradi mkubwa kama huu ni kichocheo cha maendeleo mapana. Tunaahidi kuendelea kuweka mazingira rafiki kwa uwekezaji huu, tukihakikisha wananchi wetu wanashirikishwa ipasavyo katika miradi yote. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Ruvuma wanakupongeza kwa uongozi wako mahiri uliosimama imara katika kupigania maendeleo, kuimarisha uchumi, kupambana na rushwa, lakini kuimarisha miundombinu nchini, ikiwa ni pamoja na kuendeleza demokrasia kwa misingi ya haki na usawa. Mheshimiwa Rais, sisi katika mkoa wetu wa Ruvuma kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wako tumepokea fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uwekezaji na uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambapo jumla ya shilingi za Kitanzania trilioni 1.86 zilipokelewa ikiwa ni katika sekta zifuatazo: bilioni 84.7 sekta ya elimu, bilioni 209 sekta ya maji, bilioni 379 sekta ya barabara, lakini vile vile bilioni 565.97 miundombinu ya usafirishaji na usafirishaji. Mheshimiwa Rais, tumepokea pia bilioni 296.1 kwenye sekta ya kilimo, lakini tumepokea bilioni 2.25 kwenye sekta ya mifugo, lakini vile vile uwezeshaji wa wananchi kiuchumi bilioni 61, utawala bilioni 24.97, ardhi bilioni 3.7 na madini bilioni 1.15. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kukuunga mkono kwa vitendo, kwa moyo wa kizalendo katika jitihada zako zote hizi.